Na huku msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya ukiendelea kukaribia sana, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametoa wito kwa idara za usalama na wananchi kushirikiana ili kuhakikisha Wakenya wanasherehekea msimu huu wakiwa salama. Aliyesema haya kwenye kikao na maafisa wa ngazi za juu wa usalama hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Haman Kamariki na maelezo zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja maafisa wa ngazi za juu wa usalama nchini, akiwemo mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin, Kanja alibainisha mkutano huo kama maandalizi muhimu ya usalama wakati wa Kenya wanapojiandaa kwa msimu wa Krismasi na mwaka mpya.
So we were here to discuss, to have a deliberate discussion, to bring our commanders together so that they can be able to strategize, especially now that we are headed towards the festive season, so that we can be able to work together, we can be able to put our act together to ensure that the great people of Nairobi and these other counties remain safe and secure.
Kanja alisisitiza kuwa maafisa wa polisi wanapaswa kushirikiana kwa karibu na idara zote. Aliahidi pia kufuatilia kwa makini na kuwajibika kwa haraka kwenye kisa chochote kitakachotokea.
Wakati sisi wote tunafanya kazi pamoja, maana ours ni ile tunaita kwa kimombo crime led, I mean intelligence led operations. Na hii ni kumaanisha ya kwamba kila mtu anafanya pamoja na ule mwingine. Tuko na maofficers yetu ya NIS, tuko na watu wetu ya DCI, tuko na the commanders wenyewe, the ground commanders na maofficers wao wale tumepea wote. Sisi ni kuwaleta pamoja na kuona ya kwamba wote wanafanya kazi pamoja.
Aidha, aliwakumbusha Wakenya kuendelea kuwa makini na kuripoti tukio lolote la kutishia usalama kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nao, akisisitiza kuwa usalama ni jukumu la kila Mkenya.
We are going to see a lot of changes towards crime management in these areas. Not that there is any crime upsurge, but you see, we must put on deliberate measures to ensure that we are completely in charge and make sure that our people are safe.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya maeneo bado wanakabiliwa na kuzorota kwa visa vya usalama. Swali sasa ni je, hatua hizi zitahakikisha Wakenya wako salama wakati wa msimu huu wa sherehe? Haman Kamariki, KTN.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za Dira ya Wiki siku hii ya Ijumaa. Asante sana kwa kutazama. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana kufanikisha taarifa hizi, usikose kutazama taarifa kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia wikendi isiyo na bughudha. Endelea kutazama. Asante.